Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, jinamizi la tetemeko la Haiti la mwaka 2010 bado linaigubika nchi hiyo, imesema IOM. Mwaka 2020 ni mwaka wa afya ya mimea ambayo mara nyingi hupuuzwa kwa mujibu wa UNEP na FAO. Na leo mashinani tutakuwa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu Januari 13 mwaka 2020. Karibu. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM linasema miaka 10 baada ya tetemeko baya zaidi kuwahi kuikumba kisiwa cha Haiti, idadi kubwa ya watu waliotawanywa wameweza kurejea nyumbani, lakini bado jinamizi la tetemeko hilo linawaandama. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa IOM, tetemeko hilo lililotokea Januari 12 mwaka 2010 lilisababisha athari kubwa na kuathiri watu milioni 3, ikiwemo pia kusambaratisha miundombinu kama nyumba 105,000, kukatili maisha ya watu zaidi ya 200,000 na kuwalazimisha wengine zaidi ya 208,000 kukosa makazi. Na hadi kufikia leo Januari 13 mwaka 2020, IOM inasema watu wengi waliotawanywa wameweza kurejea kwenye maeneo yao ya asili, lakini bado kuna wengine 32,788 ambao wanaishi katika makazi 22 ya wakimbizi wa ndani nchini Haiti. Na watu hao hawako tayari kurejea nyumbani, ama kwa sababu ya hali ya maisha katika maeneo yao walikotoka, au kwa sababu hawako tayari kurejea kwa sababu ya kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa nyumba zao. IOM hata hivyo inasema makadirio yake hayajumuishi hali halisi ya athari na changamoto zinazoendelea kwa mamilioni ya watu kutokana na tetemeko hilo la miaka 10 iliyopita, hususan kwa waliotawanywa. Na kwa ombi la serikali ya Haiti, IOM pia haijumuishi idadi ya makambi na makazi yasiyo rasmi ambayo yalianzishwa nchi nzima wakati wa dharura na baada ya dharura, hivyo idadi ambao wanakabiliwa na changamoto huenda ikawa kubwa zaidi. IOM imeongeza kuwa majanga mengine ambayo yameendelea kuisakama Haiti baada ya tetemeko la mwaka 2010 hadi sasa pia yamechangia hali ya maisha kuzorota, ikiwemo kutawanywa watu zaidi kama mlipuko wa kipindupindu. Shirika hilo limetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kuisaidia Haiti, hususan katika hali inayotia wasiwasi mkubwa ya watu kuendelea kuwa wakimbizi wa ndani ambayo haionyeshi dalili ya kupatiwa suluhu hivi karibuni.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa la Mpango wa Mazingira Duniani UNEP na la Chakula na Kilimo FAO yamesema mimea ndiyo kila kitu katika kuhakikisha uhai wa mamilioni ya watu duniani na sayari tunayoishi, lakini cha kusikitisha ni kwamba mara nyingi mimea hiyo haipewi uzito unaostahili. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mashirika hayo, mwaka 2020 umetengwa kuwa mwaka wa afya ya mimea kwa kutambua mchango na thamani ya mimea hiyo kwa maisha ya viumbe duniani. Shirika la mazingira UNEP limesema mimea ni chanzo kikubwa cha hewa tunayovuta na asilimia kubwa ya chakula tunachokula, lakini changamoto imekuwa ni kupuuza kuhakikisha mimea hiyo iko katika afya bora na kuweza kuzalisha zaidi. Na hii shirika la FAO limesema inaweza kuwa na athari mbaya sana, ikikadiria kwamba hadi asilimia 40 ya mimea ya chakula hupotea kila mwaka kutokana na magonjwa na wadudu wanaoshambulia mimea. Limeongeza kuwa hali hii imewaacha mamilioni ya watu bila chakula cha kutosha na kusababisha athari kubwa katika kilimo ambacho ndio uti wa mgongo na chanzo kikuu cha kipato kwa familia masikini vijijini. Na kwa sababu hizo, UNEP na FAO wanasema ndio maana Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeamua kuutangaza mwaka 2020 kuwa mwaka wa afya ya mimea. Akisisitiza umuhimu wa afya ya mimea, mtaalamu wa UNEP Marietta Sakalian amesema afya ya mimea zaidi na zaidi iko katika tishio. Mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za binadamu vimemomonyoa mfumo wa maisha, kupunguza bioanuwai na kuweka mazingira mapya ambayo wadudu wanashamiri. Ameongeza kuwa wakati huo huo, safari za kimataifa za biashara zimeongezeka mara tatu katika muongo uliopita na zinaweza kusambaza kwa urahisi wadudu na magonjwa kote duniani na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa kwa mimea ya asili pamoja na mazingira. UNEP na FAO wanasisitiza kwamba kulinda mimea dhidi ya wadudu na magonjwa ni rahisi zaidi kuliko kukabiliana na dharura kubwa ya afya ya mimea, na pia kutaka kila mtu, kila nchi na wadau wote duniani kuchukua hatua ili kuhakikisha afya ya mimea inalindwa.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Evans Yangicha, mratibu wa shughuli za Umoja wa Mataifa mkoani Kigoma nchini Tanzania.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa, makala na kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema maelfu ya watoto bado wanaendelea kuwa waathirika wa hali mbaya nchini Venezuela na kulazimika na familia zao kufungasha virago na kuingia nchi jirani ya Brazil. Brenda Mbaitsa na taarifa zaidi.
Katika ziara ya siku 4 iliyofanywa na balozi mwema wa shirika la UNICEF Liam Neeson kwenye mji wa Brazil ulioko mpakani na Venezuela, ameshuhudia hali halisi baada ya kukutana na watoto na familia zao, lakini pia jamii zinazowahifadhi. Katika ziara hiyo ya siku 3 iliyomalizika mwishoni mwa wiki, Neeson ametembelea Rondon 3, moja ya makazi makubwa zaidi yanayohifadhi wahamiaji wa Venezuela nchini Brazil. Watu zaidi ya 1000 wakiwemo watoto 550 wanaishi katika makazi haya hivi sasa. Kama hatua za kukabiliana na wimbi kubwa la wahamiaji wa Venezuela kuingia Brazil, UNICEF na washirika wake wamechukua hatua mbalimbali hasa katika masuala ya elimu na ulinzi kwa watoto, afya na lishe, pamoja na masuala ya maji na usafi. Moja ya vitu walivyofanya ni kufungua mahali pa kukutanisha watoto, kituo kiitwacho Super Panas ambacho kinatoa huduma za elimu, michezo na msaada wa kisaikolojia ili kuandaa watoto na vijana barubaru kujumuika katika shule za kawaida au kuwasaidia ambao tayari wameingia shuleni. Balozi Mwema alishiriki katika shughuli mbalimbali na watoto hao na vijana barubaru na pia kuhudhuria huduma za afya za upimaji kwa ajili ya watoto hao wahamiaji. Kwa kushirikiana na mamlaka na mashirika ya Umoja wa Mataifa Ecuador, Peru, Brazil, Colombia, Guyana na Trinidad na Tobago, UNICEF pia inaongeza hatua zake katika maeneo ya mijini na kusaidia ujumuishwaji wa watoto kutoka Venezuela katika jamii zinazowahifadhi. Nchi za Amerika Kusini na Karibea tayari zinahifadhi wahamiaji na wakimbizi milioni 3.9 kutoka Venezuela katika moja ya kinachojulikana kama wimbi kubwa zaidi la wahamiaji. Na idadi ya familia zinazoondoka Venezuela inazidi kuongezeka. Mwaka huu watoto zaidi ya milioni 1.9 wakiwemo wahamiaji kutoka Venezuela na jamii zinazowahifadhi wanatarajiwa kuhitaji msaada. Na hadi kufikia Disemba mwaka 2019 ni asilimia 41 pekee ya dola milioni 69.5 zilizohitajika mwaka jana ndiyo zimepatikana, na mwaka huu UNICEF inahitaji dola milioni 64 ili kukidhi mahitaji ya takriban watoto 633,000 walioathirika na uhamiaji kutoka Venezuela, wakiwemo ambao wako safarini na jamii zinazowahifadhi katika nchi 6 za Amerika Kusini ikiwemo Brazil.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo Bwana Evans Yangicha anatoa wito kwa wanufaika wa mradi wa pamoja wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa mkoa wa Kigoma nchini Tanzania.
Tunajua nchi hii ni kubwa na mkoa huu ni kubwa. Hatujaweza kufikia watu wote kwenye mkoa huu, lakini tunatarajia vile vichache ambavyo vimeweza kufanyika na kunufaisha wengine, basi waweze kushirikisha na wenzao, waweze kuiga, viweze kuwasaidia wanao waweze kupata kufanya hatua katika kuchanganua, katika kutatua changamoto ambazo wanao wao. Kwa hiyo hao watu tunachukulia kama ni mabalozi. Kama kuna mtu amepatiwa ujuzi, tunamchukua kama ni balozi aweze kufikisha kwa wenzake. Kama kuna mtu ambaye amenufaika na mbinu mbalimbali za kilimo, aweze kusaidia wenzake aweze kunufaika na aweze kusaidia, ili tuweze kuhakikisha kwamba eneo lote, wilaya zetu na eneo lote la Kigoma na nchi kwa ujumla, tunaweza kufanya hatua katika kuboresha maisha yetu na katika kufikia malengo endelevu ya dunia.
Shukran sana Bwana Evans Yangicha kwa ujumbe huo na kwako wewe mtazamaji kwa kuwa nami, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, hadi kesho, kwa heri kutoka New York.